Polisi hao waliokuwa wanashika doria waliwakamata wane hao waliokuwa kwenye basi moja lililokuwa linaelekea hapa mjini Nairobi kutoka Garissa. Walipatikana wakiwa na vitambulisho visivyokuwa vyao, huku mmoja akipatikana na kitambulisho chenye usajili wa mwanamke. Kulingana na washukiwa hao, baada ya kuhojiwa, wanasema kuwa walivipata vitambulisho hivyo baada ya kulipa dola 200 kila mmoja katika eneo walilolipia nauli za basi.
Such cases are on increase, and we have managed to deal with some of the cases.
Kwa sasa wanahojiwa na maofisa wa polisi baada ya kukiri kuwa walikuwa wanatoka katika nchi ya Somalia. Tume ya jinsia mwishoni mwa juma hili ilielekea katika kaunti ya Tana River ambapo zaidi ya watu 40,000 hivi waliathiriwa na machafuko ya kijamii ya hivi karibuni na kusababisha kuuawa kwa watu 120. Kulingana na tume hiyo, wengi wa waathiriwa hawana makao ila kuishi kwenye mahema, huku wanaoathirika zaidi wakiwa ni watoto ambao hawaendi shule. Na hatimaye wenyeji wa Kisumu walipata nafasi nadra ya kurusha roho kwenye tamasha la kukata na shoka, wakaweza kutangamana na wasanii wenye majina ya kutajika kati ya wengine wengi. Haya yote kwa hisani ya kampuni ya Safaricom iliyokuwa imetua hapa katika kampeni zake za kujipigia debe huduma zake. Nikiripotia Citizen Nipashe, mie ni Swaleh Mdoe.